Kazi kubwa kwanza tufanye uchaguzi wa amani, na sisi tumechagua candidate mzuri ambaye tuna hakika atashinda. Baada ya kushinda, tutaleta maendeleo makubwa kwa Wazanzibari wote, bila kujali wanatoka kusini, bila kujali kutoka kaskazini, bila kujali imani zao, bila kujali rangi zao, bila kujali jinsia zao. Tutahudumia Wazanzibari wote kwa 100%.
Miaka yote tumekuwa tukiona vikao vinafanya vikao vya siri, lakini safari hii tumeona kwamba mchakato umefanyika hadharani. Una maoni gani katika hili?
Hii ndio CCM tunayojua. Hii ndio CCM ya Mheshimiwa Magufuli. Mutaona mengi ambayo tunakwenda na teknolojia ya kisasa. Nyote mmeridhika, Watanzania wote wameridhika, wanaona mchakato ulikuwa wazi na wa ukweli na kila kitu kilienda sawa. Mimi naomba tu Watanzania, kwa mara ya mwisho nachukua fursa hii, mtuamini. Hatutoangusha na tutashinda uchaguzi huu kwa kishindo na tutaleta maendeleo kwa Watanzania wote.
Asante sana Profesa.
Kuwa Maalim Seif Sharif Hamad, unaona akiwa na nguvu ya kuwapa upinzani mkali kwenye uchaguzi huu, ama unahisi uchaguzi huu utakuwa rahisi zaidi?
Kwanza uchaguzi, kushindwa kwa uchaguzi kunategemea mgombea. Mgombea ni fakta muhimu sana. Na sisi tumekuja na mgombea ambaye ni mzuri, hana kashfa, ana uwezo mkubwa. Kwa hivyo ninaamini tutashinda sana. Maalim Seif hana jipya tena. Na kwa kweli amechoka, lazima tu wa kweli amechoka. Mimi sikutegemea kama Maalim Seif atasimama na kuweza kugombea. Huyu tutampiga asubuhi kweupe. Lakini lengo letu sisi ni kuhakikishia Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kwamba tumejipanga kuwaletea maendeleo bila ya kuchagua. Wazanzibari wote na Watanzania kwa jumla tutaleta maendeleo makubwa ambayo tumejipanga na kuhakikisha kwamba kila mtu atafaidika na mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 kwa upande wa Zanzibar.
Profesa, labda kwa kudokeza kidogo, kuna watu walikuwa wanasema wewe ndio chaguo la Rais Magufuli. Hata yeye amekiri kwamba kulikuwa kuna minong'ono. Nafikiri minong'ono hii inaweza ikawa imechangia kukuangusha wewe baada ya kutajwa tajwa kama kipenzi cha Rais Magufuli kuelekea uchaguzi huu.
Hapana. Kwanza mimi sikuanguka. Sote leo tumeshinda. Mimi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi na naamini kwenye Chama cha Mapinduzi kuna utaratibu. Hayo ni maneno yanazungumzwa zungumzwa, lakini kwenye utaratibu wa kuchagua kuna vigezo vimewekwa. Wataalamu wanafuata vigezo vile na matokeo yake ndio tumepata leo kiongozi bora ambaye ataweza kutuvusha katika uchaguzi unaokuja.
Tutarajie utarudi kwenda kuwania jimbo sasa Zanzibar baada ya kumalizika kwa mchakato huu.
Definitely mimi ni mwanasiasa na kazi ya mwanasiasa ni kwenda kugombania jimbo na kushinda na kuwaletea maendeleo kwa Tanzania walio kwenye jimbo langu.
Asante sana Profesa, kila
Kila la heri.